فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Naam, swali jingine linasema mume wangu kamuoa mwanamke ambaye alimsilimisha kwa ajili ya ndoa tu, hakusilimu kwa imani. Je, nini hukumu yake juu ya hili? Mwenyezi Mungu ampe imani huyu mwanamke alisilimu, lakini hatuwezi kumtuhumu sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam mara moja ilitokea sahaba wake katika vita kule, alimuua mtu ambaye kwamba mwanzo hakuwa Muislamu, lakini aliposhiwa upanga akakubali, akasema ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, akatoa shahada, akasilimu. Ile sahaba akaona bwana huyu hana cha kusilimu kitu, bwana huyu ogopa upanga tu huyu, ndio maana akasilimu, akamkata akamuua. Mtume alikasirika kweli kweli, akaambia wewe, hal shaqaqta qalba fatara ma fi au kalaman hadha maana, wewe uliupasua moyo wake ukaona kuna kitu gani ndani yake, atoka muamu. Yeye kishasema kwa mdomo wake kwamba nimesilimu, kwa nini wewe ukamhukumu hajasilimu? Kwa hivyo na sisi vile vile tusihukumu watu namna hiyo. Yeye kasema kasilimu, basi tunaambia umesilimu. Tumefahamiana eh? Na ndoa ipo madamu katamka, yani Uislamu ukishatamka shahada basi wewe ni hukumu Muislamu, na ndoa yao ni sahihi, haina mushkila wowote. Tumefahamiana eh? Ndoa yao ni sahihi, haina mushkila wowote, ikiwa hakuna mengine ambayo kwamba ameharibu hiyo ndoa. Lakini kwa hivyo ulivyouliza wewe tu, basi ndoa ni sahihi madamu kakubali kusilimu mwenyewe kwa hali yote, na mambo mengine tena hatuwezi kumtuhumu kwa sababu ni mambo ambayo kwamba amejificha, ni baina yake na Mungu wake. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam.